Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, leo tunaenda kutembelea kitengo kimojawapo cha huduma ya magonjwa ya dharura. Huduma ya magonjwa ya dharura, magonjwa hayo ni yapi, yanatibiwaje, na kuna vitu gani ambavyo tutavikuta katika idara hii? Basi uendelee kufuatana nasi mpaka hapo ambapo tutaenda kukutana na daktari tukajua ni huduma gani wanazozitoa na je, kuna vitu gani ambavyo vinapatikana ndani ya huduma ya magonjwa ya dharura. Tukianza kama unavyoona tumekwisha sasa kufika katika idara hiyo na tunaenda moja kwa moja kwa daktari ili tuweze kujua ni huduma gani wanazozitoa mahali hapa na watu gani wanahudumiwa na je, ni mtu gani ambaye anatakiwa kuja katika idara hii na kuonana na daktari. Endelea kufuatana nami, tumeshafika sasa kwa daktari na tutaingia. Mpenzi mtazamaji, ndio tumefika tena kwa daktari katika kitengo chetu cha huduma ya haraka, huduma ya kwanza. Na daktari tutakayemkutana ni daktari nani? Endelea kufuatana na mimi. Habari daktari?
Nzuri, karibu.
Asante, hongera na kazi.
Nashukuru sana. Karibu kiti.
Asante daktari.
Ndio.
Daktari, watazamaji na wasikilizaji wangependa kufahamu idara ya magonjwa ya dharura yanahusika na nini, lakini kwa kuanza wangetamani kujua na kufahamu wewe ni nani katika kitengo hiki cha idara ya magonjwa ya dharura na unahusika na nini?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Prosper Bashaka, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura, lakini pia nahudumu kama mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Ukisema idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya ni miongoni mwa idara zaidi ya 20 katika hospitali yetu, na idara ya magonjwa ya dharura ni idara ambayo inapokea wagonjwa wa aina zote wanapofika katika hospitali yetu. Na tunaposema dharura, dharura zipo za aina nyingi. Inawezekana ni huduma za upasuaji, huduma za magonjwa ya ndani, lakini pia ajali. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja katika idara yetu, tuna mfumo maalum ambao unasaidia kutambua ni dharura gani ambayo mgonjwa anaweza kuwa nayo katika nyanja hizo za huduma. Lakini sio tu hivyo, tunatibu wagonjwa wa aina yote, wawe watoto, wakubwa, wazee, wajawazito. Wanapokuja kwetu, tumejifunza namna ya kuweza kutambua dharura ambayo anaweza kuwa nayo. Inawezekana ni shida ya upumuaji, shida ya moyo, kutokufanya kazi vizuri, kuvuja damu sehemu mbalimbali za mwili kama wakati wa ajali. Kwa sisi tumejifunza mbinu, lakini pia ujuzi wa kuweza kumsaidia huyo mgonjwa anapokuwa ametua katika hospitali yetu. Lakini sio tu hizo, sio dharura. Pia tunaona hata wagonjwa ambao wanakuja wakiwa wanatembea, kwa sababu mgonjwa anaweza kuwa anatembea kumbe ana shida nyingine ya dharura. Kwa sisi tuna kitengo maalum ambapo kuna chumba ambacho ni cha uchunguzi wa awali wa wagonjwa hata wanaokuja wakitembea hawajui hali zao. Baada ya kujua hali zao, anaweza akapelekwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo lengo kubwa la idara ya magonjwa ya dharura kwanza kabisa ni kujua tatizo ambalo mgonjwa anaweza kuwa nalo anapokuwa amekuja katika hospitali yetu ya kwanza ya kitengo cha magonjwa ya dharura. Lakini kitu cha pili ni kumsaidia kurudisha hali yake ya dharura alionayo kurudi kwenye hali ya kawaida. Tunaita kwa kizungu tunafanya resuscitation na stabilization. Lakini baada ya hapo tunaangalia mgonjwa atapata huduma wapi endelevu. Je, ni kitengo cha upasuaji, ni kitengo cha magonjwa ya ndani au kumlaza wodini? Lakini kuna magonjwa mengine ambayo pia sisi tunayamudu, tunaweza kutokana na uchunguzi ambao tunaweza tukawa tumefanya, Tunaweza tukampa dawa na akarudi nyumbani akiwa yuko salama.
Sawa sawa. Watazamaji wangependa kufahamu daktari, huduma hizi za jengo ambayo inatolewa kwenye jengo hili za magonjwa ya dharura. Kama tunavyoona zamani ya hapakuwa hivi, unaweza ukatupa historia fupi ya mahali hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa niaba ya faida ya watazamaji, hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya ilitaifishwa kutoka kwa Waingereza kuanzia mwaka 1985. Na katika miaka hiyo hospitali hii ilikuwa na kitengo kinaitwa ajali na wagonjwa wa nje, kwa kizungu tunaita Casualty and Outpatient Clinic, ambacho kitengo hichi kimefanya kazi kwa muda wote huo kikiwa na vitanda viwili. Lakini katika kuona umuhimu wa huduma kwa wateja, lakini pia katika tasnia ya afya ambapo kumekuwa na maendeleo siku hadi siku, mwaka 2017 hospitali kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau mbalimbali ikiwemo Abbott Fund Tanzania, lakini chama cha watoa huduma za dharura Tanzania, waliona kwamba hakuna budi kufanya kukuza idara hii ambayo ilikuwa ya wagonjwa wa ajali na wagonjwa wa nje, kwamba iongezewe ufanisi. Cha kwanza kilichofanyika ni kuongeza vitanda, lakini pia na kuongeza vyumba vya kutolea huduma kutoka vitanda viwili mpaka kufika vitanda 9. Kwa hiyo kuanzia miaka hiyo ya zamani ya 80 na mpaka mwaka 1917 tukapata idara ya magonjwa ya dharura kwa uwezo wa hiyo wa vitanda 9, ambao katika vitanda 9 kulikuwa na vitanda 6 vya wagonjwa mahututi, lakini kulikuwa na vyumba vitatu ambao vilikuwa vinatibu wagonjwa wa kawaida wanaokuja wakitembea. Lakini pia iliongezewa uwezo wa kuweza kupokea hata wale majeruhi wanapokuwa wengi, kuweza kutibu wagonjwa takriban 20 kwa muda mmoja. Na hii ni juhudi ambazo zilifanyika na hospitali na taasisi nilizozisema mwanzoni kwa kuongeza vitendea kazi ikiwemo pia vitanda ambavyo viliongezwa kipindi hicho. Lakini kwa jinsi changamoto za afya ambazo zimekuwa zikiendelea, na hapa naongelea kwa hii miaka ya karibuni ambapo tumeona kuna umuhimu wa kuongeza na kujizatiti katika idara za magonjwa ya dharura na mahututi, serikali iliona bado hiyo ilikuwa haitoshi. Kwa katika awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu, serikali ilifanya juhudi za kupanua magonjwa ya idara za magonjwa ya dharura, na sio tu hospitali yetu ya Kanda ya Rufaa Mbeya na hospitali nyingine za taifa, za mikoa na wilaya. Kwa hospitali yetu pia kitengo cha magonjwa ya dharura kiliwezeshwa kujitanua zaidi, na mpaka sasa ninavyoongea idara yetu imekuzwa kuwa na vitengo mbalimbali. Tuna kitengo cha huduma za magari ya dharura, tuna kitengo cha duka la dawa za dharura, tuna chumba maalum kwa ajili ya kufanya vipimo vya awali vya wagonjwa, lakini pia tuna sehemu kuu mbili za kutibu wagonjwa wale wenye uhitaji wa matibabu maalum, lakini na matibabu ya kawaida. Na mpaka sasa tunavyoongelea tuna jumla ya vitanda 18 ambapo tunaweza tukahudumia wagonjwa kwa wakati mmoja. Lakini sio hivyo tu, tuna chumba maalum ambacho tunaweza tukatibu wagonjwa ambao wanakuwa na magonjwa ya mlipuko. Kwa hayo ni maelezo mafupi ambayo tunapenda kuiambia jamii historia fupi ya idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya. Nashukuru.
Watazamaji wamesikia na wasikilizaji juu ya huduma mbalimbali ambazo mnazitoa katika idara yenu.
Ndio.
Je, pia mmesema kwamba mna magari kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, ina maana ambulance.
Ndio.
Magari hayo yanatumikaje? Je, hata mtu akiwa nyumbani anaweza akawapigia simu pia mkamfuata, au utaratibu wa huduma hayo magari yakoje?
Kitengo cha magonjwa ya dharura tuna huduma za magari ya wagonjwa. Gari hizi zinafanya kazi aina kuu mbili. Cha kwanza, inatusaidia sisi kama hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kuweza kuwasafirisha wagonjwa kutoka hospitali kwetu kwenda hospitali kubwa pale kunapokuwa na uhitaji. Na hii ni huduma ambayo inapatikana hospitali yoyote kubwa ambayo hizi huduma zinatakiwa kutolewa. Tunajua hospitali yetu imekuwa ikipambana katika kuongeza huduma ili kuondoa huu usumbufu, lakini lazima tuwe tumejiandaa muda wote, kwa sababu kuna huduma nyingine zinapatikana hospitali ya taifa, kwa mfano magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa, lakini pia uti wa mgongo. Hiyo ni huduma ya kwanza ambayo magari haya yanatumika. Lakini kitengo chetu cha magonjwa ya dharura kimejikita pia kuweka hizi gari kusaidia jamii pale inapohitaji. Nasema pale inapohitaji kwa upana upi? Katika jamii tunajua dharura inatokea mahali popote. Unaweza ukawa nyumbani, ukawa ofisini au sehemu yoyote. Unaweza kuwa umeenda sokoni na pengine dharura ikatokea. Kwa hiyo gari zetu tumejipanga, zinaweza zikatoa huduma mahali popote unapohitaji kwa kupiga simu ambayo kunakuwa na namba za simu ambazo zinapatikana. Na namba yetu ya simu ambayo inapatikana muda wote ni 0735 100 166 666. Kwa unapopiga simu kwa namba hiyo inapokelewa kitengo chetu cha mapokezi katika idara yetu, na kuna wahudumu ambao wana respondi, wataitikia ule mwito pale inapohitajika. Aidha, tuna gari za kutosha. Sasa tuna gari zisizopungua 4 na zote zinafanya kazi hiyo muda wote wa masaa 24 pale linapotakiwa.
Sawa sawa. Kwa faida ya watazamaji, lakini pia kuna mtu ameshuka airport akapata dharura, pia mnaweza mkamfuata yeye airport, na kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba tunazungumzia zaidi tiba utalii. Kuna watalii wengi ambao wanafika Mbeya, lakini pia tukijua kwamba jiji hili la Mbeya ni jiji la kibiashara zaidi. Wafanya biashara wengi wanafika mahali hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Na ikiwa mmezungukwa sasa na mikoa mbalimbali ambayo ninyi ni kama mama kwao na mnahudumia nyanda za juu kusini zote.
Ndiyo.
Na pia kuna nchi mbalimbali ambazo zimewazunguka. Mmejipangaje sasa kwa ajili ya kuhudumia nchi nyingine ikiwemo watalii na pia mikoa mingine ambayo imewazunguka ninyi kama idara ya dharura?
Asante. Nashukuru kwa swali zuri. Labda kwa utangulizi niseme tu hizi huduma za gari la wagonjwa nimesema kwa jamii inayotuzunguka, lakini tuna uwezo wa kufika sehemu yoyote ndani ya nchi ya Tanzania na nchi zinazotuzunguka. Kama ndugu mtazamaji unavyojua, hospitali ya kanda ya Mbeya tunahudumu mikoa isiyopungua 7, lakini kuna nchi zinazotuzunguka kwa mfano Malawi, Zambia na Kongo. Gari letu la dharura linaweza likaenda hata mikoa hiyo, hata nchi hizo pale litakapokuwa linahitajika kwa udharura. Lakini pia kwenye swali ulilouliza moja kwa moja, hata kama mgonjwa atakuwa amesafirishwa kwa ndege, atashuka kwenye kiwanja chetu cha ndege cha Songwe International Airport. Tuko tayari. Kama nilivyosema mwanzoni, tuna namba ambazo zinapatikana masaa 24. Kwa muda wowote ambapo mteja atahitaji gari letu la dharura atapata.
Na cha zaidi niseme tu kwamba gari letu la dharura limekuwa na vifaa maalum, lakini zinakuwa na wahudumu, kunakuwa na daktari na nesi, ambapo pale tutakapokuwa tumefika kwa mgonjwa, huduma zitaanzia pale pale hata kabla hajafika hospitalini. Kwa sababu lengo la gari la dharura ni kama chumba kidogo cha daktari ambacho kina vifaa na dawa kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo sisi huduma tunapokuwa na gari hilo zinaanzia pale ambapo mgonjwa ameita gari, na hasa baada ya pale yeye mwenyewe atachagua kwamba aende kutibiwa katika hospitali gani. Kama atachagua ya kwetu ni sawa kwa sababu ya huduma zetu, lakini anaweza akapelekwa sehemu yoyote ambapo yeye ana uhitaji wa kupelekwa, lakini akiwa ameshapata zile huduma za kwanza.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikiliza daktari, huduma za magari ya dharura ambayo ni ambulance inapatikana wakati wote. Usije ukafika umefika airport Songwe umejisikia vibaya unasema basi naomba mnirudishe hadi niende kutibiwa hospitali X, kwa sababu ukasema labda Mbeya hakuna hospitali ambayo inaweza kukupa huduma kama hizi. Kama ulivyomsikiliza daktari, hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya imejipanga na imejizatiti hasa na hasa kitengo hiki cha emergency. Daktari, watazamaji wangependa kufahamu mpo mabingwa wangapi ambao katika kitengo hichi mliobobea kwenye sehemu ya huduma ya dharura?
Asante. Katika idara ya magonjwa ya dharura kwa sasa tuna madaktari bingwa wawili ambao tunapatikana ndani ya masaa 24. Lakini kuwatoa hofu ndugu watazamaji na jamii inayotuzunguka, idara yetu tuna uhusiano mzuri na madaktari bingwa tunaofanya nao kazi. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumemtibu mgonjwa, tukijua tatizo kwamba analohitaji ni la upasuaji au ni la mzazi mjamzito au ni la magonjwa ya dharura au ni la shida ya kichwa, sisi kwa utaratibu tuliojiweka tuna uwezo wa kumpata daktari bingwa kwa muda wowote. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi, huduma zote za kibingwa zinapatikana kwa muda wa masaa 24 ya kazi kwa siku 7 za wiki.
Katika idara yenu mna vitengo vingapi ndani ya idara yenu ambaye mtazamaji angependa kufahamu kwamba nikifika huduma ya dharura hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kuna vitengo 1, 2, 3?
Idara ya magonjwa ya dharura ina vitengo vikuu vinne, na katika vitengo hivyo vinne tuna watumishi ambao hawahusiki moja kwa moja na huduma za matibabu, tunaita supporting staff, lakini tuna kitengo kikubwa cha matibabu ambacho hao wagonjwa ambao hawahusiki moja kwa moja na mgonjwa, tuna kitengo cha uhasibu ndani ya idara, tuna kitengo cha ustawi wa jamii na tuna kitengo cha watunza kumbukumbu, lakini tuna kitengo kingine cha dawa za dharura, yani emergency pharmacy. Lakini kitengo kikubwa ni kile kitengo sasa kinachohusika na matibabu. Katika kitengo hiki kinachohusika na matibabu tuna maeneo kuu kama 6. Eneo la kwanza ni eneo ambao ni mapokezi ya wagonjwa wanapokuja na rufaa kama ambulance, tunaita ambulance bay, ambapo kunakuwa na wahudumu maalum wanawapokea wagonjwa na kujua wanahitaji huduma gani ya dharura. Lakini kitengo kingine ni kitengo cha ambacho ni chumba cha awali, ambacho chumba hichi kunakuwa na mhudumu ambaye anasaidia kuwapokea wagonjwa wale wanaokuja wakitembea, lakini kupata taarifa zao za awali na kujua kwamba atasaidiwa na daktari gani. Lakini tuna eneo lingine ambalo ni eneo la majeruhi. Kama tunavyoona hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya imepitiwa na barabara kuu, tumekuwa na historia ya kupata majeruhi wengi. Kwa hiyo tuna eneo ambalo tunaliita mass casualty area ambao tumelitenga maalum pale tunapokuwa na wagonjwa wa namna hiyo, tunaweza wa kuweza kuwahudumia kwa wakati mmoja na kuweza kujua nani atangulie katika kupata huduma, nani achelewe, lakini akiwa kwenye uangalizi. Lakini maeneo mengine makuu ni tuna maabara ya Kufanya huduma zile za awali ambayo ni maabara ndogo, lakini pia tuna chumba maalum cha wagonjwa ambao wale ni wanakuwa na mlipuko, lakini tuna sehemu kuu mbili za kutibu wagonjwa ambayo wanahitaji matibabu maalum, wale ambao wanakuwa wamezidiwa, lakini tuna sehemu nyingine ambayo ni wagonjwa wa kawaida. Lakini ndani ya matibabu hayo tuna eneo pia chumba cha watoto, lakini na chumba cha watu wazima. Kwa ujumla ndio vitengo hivi ambavyo vipo ndani ya idara. Lakini mwisho nisisahau, tuna chumba maalum kwa ajili ya wateja ambao watahitaji zile huduma za VIP. Nikisema wanahitaji huduma maalum za kujistiri, na hiyo huduma ipo.
Daktari, watazamaji wangependa kufahamu, umesema kuhusu kuna huduma pia ya vipimo ambavyo vinafanyika hapa katika huduma hizi za dharura katika idara hii. Wangependa kufahamu ni vipimo gani hasa ambavyo vinapimwa kutokea hapa kwenye idara na majibu yanapatikana hapa hapa.
Kama nilivyosema, kitengo chetu cha maabara ndogo tunaweza tukafanya vipimo mbalimbali. Kama nilivyosema, idara yetu inapokea wagonjwa wa aina yote na wakija na dalili mbalimbali. Kwa kulingana na shida ya mgonjwa tunaweza tukapima vipimo mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza tukamchunguza mgonjwa kama ana malaria, mgonjwa kama ana maambukizi kwenye njia ya mkojo, kijamii imezoeleka kama UTI, lakini tunaweza tukachunguza hali ya uchumvi uchumvi au figo kama ina shida, tunachukua damu za haraka. Lakini zaidi ya hapo wingi wa sukari, yani tunasema random blood glucose. Kwa tofauti na vipimo vingine hivyo vya maabara, tuna vipimo vingine vya radiolojia ambavyo tunavifanya kwa udharura na vinaweza vikatusaidia kumpa mgonjwa majibu ya haraka na kumpa matibabu. Vipimo hivyo ni ultrasound ambayo tunayo hapa hapa idara ya magonjwa ya dharura, lakini pia tuna kipimo cha ECG, tunaita kipimo ambacho kinapima umeme wa moyo, kwa sababu magonjwa ya dharura yako kwa mapana mengi. Kwa vipimo hivyo ambavyo tuna uwezo wa kufanya hivyo vinaweza kutusaidia kugundua ugonjwa kwa mapema, lakini kutoa matibabu kwa uharaka zaidi.
Watazamaji wamepata kuelewa sasa huduma ya dharura inahusikaje. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, watazamaji wangependa kufahamu unatoa rai gani sasa kwa Watanzania? Maana tumezoea sisi mtu anaweza akaumwa akasubiri mpaka akazidiwa ndo akasema sasa niende hospitali. Au mwingine mtoto anaumwa asubuhi anakuja kumleta jioni, na kesi hizo nadhani mnakutana nazo sana. Unaiambiaje jamii ya Kitanzania? Unawaambiaje watu wa nyanda za juu kusini? Lakini pia unaambiaje nchi zilizotuzunguka ikiwa wakati huu sasa rais wetu pia amegusia sana kuhusu tiba utalii. Na ninyi kama hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya mko katikati sasa ya nchi hizi. Unaiambiaje nchi yetu ya Tanzania na watalii wote ambao wanafika Mbeya, hasa likiwa ni jiji la kibiashara ambalo linatembelewa kila mara na nchi jirani na pia na ndani ya Tanzania wageni mbalimbali wakifika mahali hapa? Rai gani unatoa daktari?
Asante. Kwa hiyo ndugu watazamaji, hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya ni hospitali mojawapo kati ya hospitali tano kubwa hapa nchini Tanzania, na viongozi ikiwemo serikali imekuwa ikifanya juhudi mara kwa mara katika kuongeza uwezo, lakini katika sehemu mbalimbali ikiwemo watumishi, lakini pia miundombinu ya hospitali. Kama nilivyosema, kwa mfano, ukienda miaka 5 nyuma hapa kulikuwa hamna idara ya magonjwa ya dharura, lakini kulikuwa hamna madaktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Huo ni mfano tu. Lakini kumekuwa na ongezeko la madaktari bingwa katika idara zote ambao wanapatikana hapa. Kwa nipende kuwaasa Tunajua ugonjwa unaweza ukaja muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu niseme tu afya ni mtaji. Kwa hiyo unapokuwa na afya njema unaweza ukamudu majukumu yako, hasa katika kulea familia, kufanya majukumu yako ya kiuchumi. Kwa hiyo niombe, tunapokuwa tunakutwa na magonjwa au adha mbalimbali za afya, cha kwanza kabisa ni kuwahi hospitalini ambapo unajua utapata huduma kwa wakati. Na nipende kukukaribisha kuja hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya kwa sababu tunajiamini, tuna uwezo na tuna huduma zote ambazo zinapatikana ndani ya masaa 24. Kwa hiyo sehemu yoyote uliopo katika nchi ya Tanzania tunakukaribisha kupata huduma zetu pale ambapo kutakuwa na uhitaji. Lakini sio hivyo tu, tuwakaribishe hata nchi zetu za jirani ambazo zinatuzunguka. Wateja ambao mnakuwepo, karibuni katika hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya. Msihangaike kwenda mbali wakati huduma zinapatikana hapa karibu. Tunajua huduma zetu zitakupunguzia gharama, lakini utapata eneo zuri ambao utapata huduma katika hospitali yetu ya Kanda ya Mbeya ambayo ni moja ya hospitali bora katika nchi ya Tanzania. Karibu sana.
Asante sana daktari. Labda tukiwa tunafika mwisho wa maongezi ili watazamaji waende wakaone vile ambavyo umevisema.
Ndiyo.
Pale mnapofika sasa mmeshamhudumia yule mgonjwa, mmemaliza.
Ndiyo.
Tukiwa tunasema kwamba hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya sasa mna mabobezi wa kutosha, mna mabingwa wa kutosha.
Ndiyo.
Kwa hiyo mkishamaliza sasa kumhudumia hapa huyo mgonjwa anaelekea wapi sasa, na mnamhudumia mgonjwa hapa kwa masaa mangapi anapofika hapa huduma ya dharura?
Asante. Kulingana na swali ulilosema, kawaida ya huduma za magonjwa ya dharura, sisi sio odi ambayo inalaza wagonjwa, lakini jukumu letu kubwa kama nilivyosema mwanzoni, tuna wajibu wa kujua tatizo analoumwa mgonjwa, tuna wajibu ya kumsaidia mgonjwa awe salama kwa kumrudishia hali yake ya kawaida kwa kutumia vifaa au dawa ambazo zimewekwa kulingana na ugonjwa fulani. Lakini mwisho wa siku lazima tujue mgonjwa atapataje matibabu stahiki kulingana na niseme speciality au huduma maalum ambao shida imekuwa imejulikana. Nikiwa na maana sisi tuna uwezo wa kugundua dharura ambayo inaambatana labda na shida ya upasuaji au shida ya moyo au shida ya mapafu au mtoto. Kwa sisi tunachofanya ni kuhakikisha tunagundua tatizo na kuanza kulitibu hapo mwanzoni. Lakini baada ya hapo tuna utaratibu wa kuwasiliana na idara husika, yani ile speciality husika, kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa apate matibabu mpaka atakapopona. Na uzuri wa hospitali yetu ya Kanda ya Rufaa Mbeya ina idara zote ambazo zinahitajika. Kwa hiyo hilo hatuna wasiwasi, na tuna mahusiano mazuri na madaktari bingwa wa kila idara. Na sio hivyo tu, tuna uhusiano mzuri hata na hospitali nyingine za jirani ambazo tunaweza tukapata msaada kutoka kwao.
Sawa sawa. Kwa hiyo akishamaliza hapa ndo mnampeleka kwenye wodi husika akishatengemaa.
Ndio. Kama nilivyosema, tukishampa huduma zile za awali na tukaona yuko sawa kulingana na ule udharura aliokuja nao na tumeshajua tatizo ni nini, tunawakabidhi mgonjwa ile wodi maalum au wodi husika kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Na hao ni kwa wale wagonjwa ambao wanaumwa sana na wanahitaji kulazwa. Lakini kuna grupu la wagonjwa ambao hawahitaji kulazwa, wenyewe tunamalizana nao hapa, na kama nilivyosema tuna mpaka chumba chetu cha dawa ambao wanapata dawa hapa kwa wakati na kuendelea na matibabu na majukumu yao ya kila siku.
Sawa sawa daktari. Basi watazamaji wangependa pia kuona hivyo vitu ambavyo umeviongelea kwamba Mgonjwa anapofika hapa ajue kwamba mimi nitaanzia wapi na nitamalizia wapi matibabu yangu. Kwa kuyaona wangeweza kufahamu zaidi, hasa kwamba mimi nikifika huduma ya magonjwa ya dharura nitaanzia hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo daktari, tungeomba na kwa niaba ya watazamaji wangu pia utuonyeshe hizo sehemu ambazo umetutajia, na pia hayo magari wangependa kuwa pia kuyaona hayo magari na wakayajua kwamba hata kwamba mimi nikiagiza gari linakuja gari gani kwamba linifuate.
Asante. Karibu nikakuonyesha.
Asante daktari. Asante sana.
Asante. Kwa karibu, tutaanzia eneo letu la mapokezi kuu, ambapo ndio eneo nimesema ni ambulance bay au lango kuu la idara ya magonjwa ya dharura.
Asante sana daktari. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio. Kwa karibu mtangazaji.
Asante sana.
Hapa unapoona ndio lango kuu la idara ya magonjwa ya dharura, na tuna mhudumu ambaye tunaita ni customer care, ambaye yeye anatusaidia kupokea wateja wote, awe mgonjwa au mteja wa kawaida, kupata maelezo ya awali na kumwelekeza huduma zitaanzia wapi mpaka wapi. Lakini unavyoona hapa nje tuna madirisha manne ambayo haya ni madirisha ya awali katika tu ule utaratibu wa mgonjwa kupata huduma.
Sawa sawa.
Kuna ofisi namba 1 kule ambayo ni ofisi ya idara ya kumbukumbu, ambapo ndio wateja wanafunguliwa mafaili kwenda kwa daktari.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini kuna ofisi namba 2 ambayo ni ofisi ya ustawi wa jamii kwa wale wagonjwa ambao wanahitaji kuonana na mtaalamu pale, atawahudumia pale. Ofisi namba 3 na namba 4 ni ofisi za watoa huduma za malipo. Kwa hiyo huduma hizi ziko katika jengo hili moja kusaidia tu kwamba huduma iko karibu. Hapo zamani ofisi hizi zote zilikuwa mita 200 kutokea mahali hapa. Kwa hiyo sasa hivi wateja tunaona kwamba wanafurahia kupata huduma katika eneo moja la idara kutokea na hapo zamani ambapo huduma hizi zilikuwa scattered, zilikuwa zimetawanyika.
Sawa sawa. Sawa sawa daktari.
Ndiyo.
Tumefurahi pia kumkuta kaka hapa.
Ndio.
Habari kaka.
Salama.
Watazamaji wangependa kufahamu unaitwa kaka nani?
Aha. Kwa majina naitwa Farini Mwampashe. Ndio, ni mhudumu kwa wateja hapa au customer care. Ndio, sisi hapa kazi yetu ni kupokea wagonjwa, wagonjwa wanaokuja. Ndio, tunaangalia hali ya mgonjwa. Kama anahitaji stretcher, tuna stretcher zetu pale, ndio tutatumia zile, au kama hayuko vibaya sana tunatumia wheelchair zile pale.
Sawa sawa.
Ndio, baada ya hapo tunamuingiza ndani na kabidhi kwa daktari.
Sawa sawa. Na mnakuwepo masaa 24 hapa?
Hapa tuko ndio, hapa tuko masaa 24 usiku na mchana, huduma hii.
Sawa sawa.
Ndio, asante, asante, karibuni sana, asante.
Tunashukuru sana kaka. Tukutakie majukumu mema ya kazi. Asante sana. Habari ya saizi?
Salama, karibu.
Asante. Watazamaji wangependa kufahamu huduma gani ambazo mnazitoa katika hili dirisha namba 1, na wangependa kufahamu pia wewe uliko katika dirisha hili ni nani na cheo chako ni kipi?
Ndio. Asante. Kwa majina naitwa Saidi Ali kutoka idara ya Medical Records. Dirisha namba 1 ambayo huduma ambayo tunaitoa hapa ni kupokea mgonjwa na kumsajili na kumtengenezea faili na kumwelekeza sehemu sahihi ambayo anatakiwa afike. Ndio, tunapokea wagonjwa wa malipo na wagonjwa wa bima, ambao bima zifuatazo ambao tunaweza tukazipokea hapa: NHIF, Strategy, Jubilee na Shanta na WCF. Ndio.
Sawa sawa.
Karibu.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo ni bima zote ambazo mnazipokea.
Nazipokea, ndio, na wagonjwa wa malipo.
Sawa sawa. Tunashukuru sana kaka.
Asante.
Tutakie majukumu mema ya kazi.
Asante.
Asante sana. Habari ya saizi dada?
Salama, karibu.
Hongera na kazi.
Asante, hongera nawe.
Asante sana. Watazamaji wangependa kufahamu unaitwa nani na huduma gani ambazo mnatoa katika dirisha hili namba 2, huduma ya dharura.
Ah, okay. Hili ni dirisha namba 2, huduma ya dharura, ambayo ni dirisha la ustawi wa jamii. Karibu.
Asante. Watazamaji wangependa kufahamu ni huduma gani mnazozitoa hapa.
Aha, okay. Huduma tunazozitoa katika dirisha la namba 2, huduma za ustawi wa jamii, kuna wagonjwa wanakuja kwa muda huo ni kama tulivyosema ni huduma za dharura, kwa muda wanakuwa hawana pesa. Ni kila mtu ana haki ya kupata matibabu, haijalishi kwa muda ana pesa au hana pesa. Kwa hiyo sisi kama dirisha la ustawi wa jamii huwa tunamsaidia mgonjwa yoyote apate matibabu kwa haraka.
Sawa sawa. Kwa hiyo nyie mnakuwa mnampokea then mnahakikisha kwamba mteja amepata huduma zote hizo stahiki.
Yes, na kumfanyia pia counseling kwa sababu wagonjwa wengi wanaokuja hapa, wale wengi wao wanakuwa wamepata ajali, wamepanic, kwa hiyo huwa tunawafanyia counseling na pia huwa tunawasimamia ili wapate huduma kwa haraka.
Sawa sawa. Na malipo hayo ina maana kwamba anapata huduma alafu malipo atakuja kufanya baadaye baada ya mgonjwa kuendelea vizuri.
Yeah, kuna ambao tunawapa huduma kwanza afu malipo yatafuata baadaye kwa sababu kila mtu ana haki ya kutibiwa, haijalishi kwa huo muda ana pesa au hana. Kwa hiyo tunamtibu kwanza afu malipo yatafuata baadaye, na kuna wale ambao tunawapa exemption kabisa kulingana na tulivyoona hali yake.
Sawa sawa. Tunashukuru sana dada Getu.
Okay, asante.
Asante, tukutakie majukumu mema ya kazi.
Karibu. Asante, karibu.
Asante sana.
Haya.
Habari ya saizi kaka?
Salama.
Hongera na kazi.
Asante.
Watazamaji wangependa kufahamu dirisha namba 3, ni nani ambaye tumemkuta hapa na mnahusika na nini?
Kwa majina anaitwa Gwamaka Lucas. Na mimi najishughulisha na masuala ya kulipisha wagonjwa. Kwa sababu akitoka huko mgonjwa labda amefungua faili dirisha namba 1, anakuja hapa dirisha namba 4, akishatoka dirisha namba 4 atatolewa control number ambazo nimeshika hizi. Hapa anakuja anatoa keshi, analipia, mimi nampa risiti ndo anaenda kuonana na daktari. Kama kuna vipimo alikuwa ameandikiwa pia anatoka hapo anakuja hapa. Hivyo. Na kitu kingine kama ana hela kwenye simu pia anaweza kulipia hizo, umeona tumeweka hapo namba.
Aha, kwa hiyo kuna malipo ambayo mnafanya kwa kadi za benki na pia kwa malipo ya simu.
Kuna kama nilivyosema kuna malipo ambayo tunatumia kadi za benki, kama na ile kadi ya NMB au CRDB tunaweka kwenye mashine, tunatoa kiwango cha pesa ambacho anatakiwa alipie. Kama ni ana hela kwenye simu hivyo anayo keshi, anatupatia, tunamtolea risiti.
Sawa sawa. Tunashukuru sana kaka.
Asante.
Tukutakie majukumu mema ya kazi.
Asante.
Habari ya saizi dada?
Salama, karibu.
Asante, hongera na kazi.
Asante, hongera pia.
Asante. Watazamaji wetu wangependa kufahamu dirisha namba 4 ni dirisha ambalo linahusika na nini? Na tuliye kukuta hapa ni nani? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Wivina Crepinus Rwegasira, niko kwenye kitengo cha uhasibu. Hili dirisha namba 4 nahusika na mambo ya malipo kwa ujumla. Namaanisha kwamba ni wale wagonjwa wote ambao wanatumia cash, sio wanatumia bima. Kama anatumia bima, ni baadhi tu ya vipengele anaweza kaambiwa aje alipie kwa cash, ila huwa tunahusika na watu wanaotumia cash. Huduma tunazozitoa hapa ni kwa mfano, mgonjwa anaweza akaja hana hela, lakini kwa sababu ni kitengo cha huduma ya haraka, anaenda kutibiwa, sisi hela anaweza akatoa baadaye, baada ya huduma. Anaweza akasema ndugu yangu yuko njiani anakuja, Tunamhudumia.
Sawa sawa. Tunashukuru sana dada.
Asante.
Tukutakie majukumu mema ya kazi.
Nashukuru sana, karibuni.
Asante sana.
Asante.
Ndugu mtangazaji, baada ya kuona huduma zetu hizo zinazotolewa madirisha ya nje, karibu uone na huduma zinazotolewa moja kwa moja kwa wagonjwa. Na tunavyoelekea huku tutaanzia chumba cha dawa za wagonjwa wa dharura, lakini tutaendelea na kuangalia sasa mgonjwa anapokuwa ameingia ndani anaanzia wapi. Tutaona chumba ambacho ni cha kutoa huduma za awali na vipimo, lakini pia matibabu kwa wagonjwa maalumu, lakini pia hata kwa wagonjwa wale wa kawaida. Kama utakuwa na muda utaona hata chumba cha watoto, lakini na vyumba vya wakubwa.
Sawa sawa.
Karibu sana, karibu tuanze kwenye chumba cha duka la dawa.
Sawa sawa. Habari ya saizi dada?
Salama, karibu.
Asante, hongera na kazi.
Asante.
Tumeona dirisha lenu ni dirisha namba 5.
Ndio.
Ni huduma gani ambazo mnatoa mahali hapa? Watazamaji wangependa kufahamu kitengo hichi cha magonjwa ya dharura. Na kwa jina unaitwa nani?
Okay, sawa. Asante. Nashukuru ndugu mwanahabari. Kwa majina naitwa Aurelia Clement Mwalioyo, ni mfamasia katika hospitali ya Kanda Mbeya. Pia nafanya kazi katika idara ya magonjwa ya dharura. Katika dirisha letu la dawa hapa katika magonjwa ya dharura tuna dawa zote ambazo ni za dharura na tunahudumia wagonjwa wote, wagonjwa wenye ndugu na ambao hawana ndugu, wenye uwezo wa kulipia matibabu na ambao hawawezi kulipia, wanapata huduma ya haraka kama ilivyo jina lake.
Sawa sawa. Na wagonjwa wote pia wanafika hapa kwa ajili ya kuchukua dawa.
Yes, wagonjwa wote wanafika hapa kwa ajili ya kuchukua dawa na kama ilivyo jina huduma ya haraka, kwa huwa tunatoa huduma kwanza bila kujali mgonjwa anaweza kulipia au hawezi kulipia.
Sawa sawa. Na mnapatikana masaa 24.
Tunapatikana masaa 24, tunafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Hivyo basi tunawakaribisha sana sana sana
Asante sana.
sana sana sana. Karibu.
Asante. Nakutakia majukumu mema ya kazi.
Asante, asante.
Asante sana.
Karibu, tunashukuru kutembelea chumba chetu cha dawa za dharura.
Sawa sawa.
Kwa hapa tulipo, kama unavyoona, ni eneo la majeruhi.
Ndio, ndio. Ndio.
Eneo hili tumelitenga maalum kwa wale majeruhi wengi, ikitokea ajali ya basi au gari kubwa likiwa na abiria. Tumekuwa na historia ya kupokea majeruhi wa kuanzia wagonjwa 10 mpaka 50. Kwa hili eneo tumelitenga maalum kwa uwazi wake unavyoliona kwa ajili ya kuwapokea kwa wakati mmoja na kuweza kuanza kuwapambanua kulingana na makundi ya udharura wake.
Ndio, ndio.
Kawaida tuna makundi makuu matatu. Kuna wagonjwa wa dharura, wale wanaohitaji huduma za hapo hapo, lakini kuna wale ambao wanapewa kipaumbele, wanaweza wakasubiria kidogo ndani ya lisali moja, lakini na wale ambao hawajaumia sana. Kwa eneo hili linatumika kama mapokezi ya majeruhi wengi, na baada ya upembuzi huo wa wagonjwa tunaweza tukawaelekeza sasa kwenye vyumba vya matibabu.
Sawa sawa daktari.
Lakini pia tukitoa eneo hili, tuna eneo chumba namba 7. Hiki ni chumba ambacho ni cha uchunguzi wa awali. Pale tuna mhudumu ambaye ataweza kutusaidia kuona ni huduma gani zinatolewa.
Sawa sawa.
Asante.
Nashukuru sana.